Ratiba hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq al-khatim lima sabaq an-nasir al-haqq bil-haqq al-hadi ila siratika al-mustaqim sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim wa ba'du. Ndugu zangu, maneno aliyozungumza ndugu yangu Sheikh Yusuf ni maneno yanayotosha sana na kuyazingatia kwa namna yalivyoelezwa. Labda niseme tu kwamba ndugu zetu ambao wanapiga vita haya mambo ya khitma, kana kwamba sijui wanamchukuliaje mtu akishakufa, sijui wanamchukuliaje. Ni hawa hawa wanaosema kwamba mtu aliyekufa huwezi kutawasali naye, lakini unaweza kutawasali na aliye hai. Sasa utaweza vipi kutawasali na aliye hai ushindwe kutawasali na aliyekufa? Nini tofauti kati ya aliyekufa na aliye hai? Hakuna tofauti, isipokuwa tofauti yao tu ni kwamba huyu aliye hai weza kutana naye, lakini hakuna tofauti. Itashangaza kidogo tukisema aliyekufa na aliye hai hakuna tofauti, lakini haipo hasa kwa janibu ya hiki ninachokisema. Hakuna tofauti kwa janibu ya kwamba yote yafanyikayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ayafanyayo. Mwenyezi Mungu ndiye mfanyaji kwa hakika. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, Mwenyezi Mungu amewaumbeni nyinyi na yale muyafanyayo. Yale muyafanyayo yale Mwenyezi Mungu amewaumbeni nyinyi na hayo. Tuzingatieni sana hii ibara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoitumia. Hakusema wallahu khalaqakum wa a'malakum. Hakusemaje? Wallahu khalaqakum wa a'malakum. Pamoja na kwamba ma ta'maluna ndo hizo amali zetu, lakini hakutumia hii fiili yani ismu amali, akatumia mausuli ambayo inafafanuliwa na fi'il mudhari. Fi'il mudhari ambayo inafahamisha istimraru tajaddudi. Kwa nini? Ni kwamba kila tunachokifanya, ulichokifanya jana, unachokifanya leo, utakachokifanya kesho, pale ukikifanya Mwenyezi Mungu amekuumbia kile ukifanye. Kuliko tungesema kwamba angesema Allahu khalakakum wa amalakum, ingekuwa Mwenyezi Mungu katuumba sisi na kutembea, katuumba sisi na kusimama, katuumba sisi na kusema, kusema kakuumba, kula kakuumba.
Kukaa kakuumba, kusimama kakuumba, ni kweli hivyo, lakini makusudio ni kwamba kile ufanyacho saa hii Mwenyezi Mungu akuumbia vile ukikifanya. Mimi nimeshika maiki, hiki kitendo cha kushika maiki hiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaniumbia. Nikisema naiweka sasa hivi, kama Mwenyezi Mungu hajaniumbia hiki kitendo cha kuiweka maiki pale chini, mkono wangu hautoweza kufika. Basi ima itabaki hivi hivi kwa muda atakaoutaka, au itadondoka chini nisiweze kuifikisha pale panapokusudiwa. Kwamba kitendo hiki Mwenyezi Mungu hakukiumba, hakuniumbia mimi. Ameumba kuweka maiki, lakini mimi hakuniumbia kuweka maiki chini, ndio maana sitoweza kuiweka. Sasa kama ikiwa matendo yote tufanyayo Mwenyezi Mungu anatuumbia, letu sisi ni lipi? Hatuna. Kwa sasa hivi nikaenda hapo kwa Sheikh Yusuf nikamwambia aniombee Mungu, akanyanyua mikono na mdomo wake akatamka rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Basi kile kitendo chake cha kunyanyua mikono Mwenyezi Mungu amekiumba, na ile dua aombayo, yale matamko atamkayo, Mwenyezi Mungu amemuumbia aweze kuyatamka, na zile herufi zitokazo mdomoni mwake Mwenyezi Mungu ameziumba ziweze kutoka. Hana lake. Sasa niambieni, yeye na aliyekufa tofauti yao nini? Na hiyo ndio tauhidi ya hakika. Kama huna hiyo, wewe huna tauhidi. Kuna hatari kama aliyekufa utamuona anaweza, hawezi, aliye hai ndo anayeweza. Wewe kuna hatari ukawa si muwahidi wa hakika, huna tauhidi, huenda wewe ni mushriki. Kuna watu ni mushirikina lakini wanadai kwamba ni muwahidin. Kwa hiyo kwetu sisi aliyekufa na aliye hai ni sawa sawa. Ndio maana hapa mwaka jana nikasema kama alivyothibitisha shekhe hapa kwa dalili, nikasema hivi, waliokufa wanaweza kutuombea sisi na wanatuombea, kwa sababu kama hawa walio hai wanaweza kutuombea, basi na waliokufa pia wanaweza. Kwa nini wasiweze? Na sisi matendo katuumbia Mwenyezi Mungu, na wao Mwenyezi Mungu pia hashindwi kuwaumbia na hali wamekufa, ahlur rahma. Sasa wewe unayesema kwamba yafaa kutawasali na aliye hai, haifai kutawasali na aliyekufa, tuna wasiwasi wewe na tauhidi na imani yako, huenda wewe sio muwahidi. Takiwa tutazameni sana ndugu zangu Waislamu. Ndio nikasema aliyekufa na aliye hai ni sawa sawa, bali aliyekufa anaweza kumshinda aliye hai katika kukubaliwa dua, kwa sababu kwanza baadhi ya waliokufa si kama baadhi ya walio hai. Tulio hai wengi pangu pakavu tia mchuzi, hatuna hili hatuna lile, hatuna ibada, hatuna takwa, hatuna chochote, watu watu tu. Sasa kama mja wa Mwenyezi Mungu aliyetangulia yeye ni mtu mwema, utamlinganisha na mimi niliye hai ambaye sina lolote? Yeye atakuwa kanizidi kwa hapo. Lakini pia wale washajihakikishia, waliokufa hali ya kuwa ni wema, washajihakikishia tayari kwamba wao ni wema. Uliye hai huwezi kujihakikishia wema. Tuombeni husnul khatima, mwisho mwema. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Kwa wale walioondoka washajihakikishia, sisi hatujui twafaje, twafa katika hali gani.
Na tahadhari sana, kama wewe uko hai na wajidhania ni katika watu wema, wajidhania ni mwongofu, wajidhania kwamba utakufa vizuri, hujue uko hatarini sana wewe. Hakuna mja ambaye shetani keshamteka kushinda wewe. Ndio maana tunaambiwa tuishi baina alkhawfi warraja. Usikate tamaa, la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Msikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu, kwani hakika Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote. Kwa kama wewe una makosa uyafanya, usijikatie tamaa kwamba wewe ni wa motoni, lakini pia usijipe asilimia zote kwamba wewe ni mwema. Hakuna kitu sheitani anatupata kama hicho. Wengi katika wanaoyapinga haya wajue kwamba wale waliotangulia ni bora kuliko tulio juu ya ardhi, na sisi hatuna letu, sisi na wao. Tena wao wanalo lao, kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu alikwishawaridhia kwa kuondoka katika huu ulimwengu wakiwa ni wema. Nilikuwa katika kuzungumza kwamba hawa ndugu zetu yaonyesha wana matatizo na maiti. Ni hawa hawa kwamba kumwombea Mungu kama hivi maiti waliotangulia tukakusanyika hivi ni mambo hayana maana, ni bida mbaya kabisa. Yashasemwa mengi hapa, namna gani tumeambiwa tuwatolee sadaka. Wanasema hao jamaa wanaopinga ibadatun maliya, ibada ya kimali kama vile sadaka inamfikia maiti, inamnufaisha maiti. Hilo wanalikubali kutokana na kupewa hadithi hizi zinazofahamisha kwamba kumtolea sadaka maiti thawabu zinamfikia. Na hata ukiwaeleza kwamba mbona hija nayo, sasa hija pia kuna ibada imekusanya kati ya ibada nini, malia na badania. Sasa basi ingelifaa basi mtu ambaye hakuhiji na alikuwa na uwezo wa kuhiji itolewe ile mali tu basi, asihijiwe basi. Mbona yafaa kumhijia? Kama yule mtu aliyesikiwa akiitika labbaika an Shubruma katika hija, Mtume sallallahu alaihi wasallam kamsikia mtu mmoja asema labbaika an Shubruma, kwa maana amehijia Shubruma. Akaulizwa man Shubruma? Aambia bana, Shubruma ni ndugu yangu. Auliza, wewe mwenyewe kwanza ushahiji? Ambia bado. Amba basi sasa hiji wewe mwenyewe kwanza, fahujja an nafsika, hiji kwa ajili yako wewe mwenyewe, thumma hujja an Shubruma, kisha mhijie Shubruma baada ya mwaka huu. Kwa sasa ukiwaambia hadithi kama hii wanasema hapo pana ibadatun malia na ibadatun badania. Kuna hadithi sasa nyingine yasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kaulizwa na bwana mmoja kwamba mama mzazi wangu amekufa na ana deni la saumu, nimfungie? Ni mama yake ilikuwa ile. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuambiwa vile, kuulizwa vile, na yeye akauliza kama ambavyo huwa swali likajibiwa na swali. Mtume akatufundisha hapo kwamba swali laweza jibiwa kwa swali. Ambia, hebu niambie, kama mama yako angekuwa na deni ungemlipia? Ambia, ndiyo ningemlipia. Basi deni la Mwenyezi Mungu lina haki zaidi ya kulipwa. Fadainullahi ahaqu an yuqda, deni la Mwenyezi Mungu lina haki zaidi ya kulipwa. Kwa hiyo bwana yule Ikabidi sasa afanyeje? Alipe saumu, sio? Kaambiwa alipe saumu. Na saumu nao ni ibada gani? Ya kimwili, ya kimali? Ya kimwili, eh? Kwa katika hadithi hizi zinatuthibitishia kwamba aliyekufa aweza fanyiwa amali, kama ambavyo ni mutlaka katika mambo ya sadaka. Haikutajwa kwamba sadaka ya wajibu wala ya sunna kwamba izatolewa. Na huku kwenye amali nako za kimwili vile vile hakuna da'in ila taqyidi, lenye kulingania kuziqayidi, nazo pia zibaki hivyo hivyo kwamba ezafanyiwa saumu ya sunna na saumu ya wajibu na ibada nyingine yote kama qiraatul Qur'ani, pamoja kwa Mtume kishasema iqra'u ala mautakum Yasin. Na ukisema hiyo manake twawasomea ni dua twawaombea, sawa. Kama tuweza wasomea dua ya Yasini, basi hata tuweza soma Qur'an tuwapelekee thawabu, kama vile ambavyo tuweza wafungia wakapata thawabu. Tuweza leta tahalili na tasbihi wapate thawabu, na istighfari pia wapate thawabu, kama vile vile ambao utaweza fanya amali nyingine wakapata thawabu. Achilia mbali kwamba tuweza watakia maghfira. Kuna mambo mawili, kuwatakia maghfira na sisi kutaka msamaha Mwenyezi Mungu awape thawabu zake. Haya yote ni mambo yazafanyika. Ndugu zangu, nafikiri wana ugomvi na maiti. Tambua maiti hafai kuzikwa mbele ya kabri, mbele ya nini? Ya msikiti, kwa sababu ni shirki. Mtume kakataza. Mtume kakataza nini? Kakataza kuzika mbele ya msikiti au msikitini, au kuyafanya makaburi kuwa ni misikiti. Ndicho alichokataza. Alichokataza Mtume na alichokizungumza kuwazungumzia waliotangulia, ni kufanya misikiti, makaburi ya nini, ya watu wema kuwa misikiti. Kama inafahamisha kisa kile cha mmoja kati ya wakiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alimtajia Mtume sallallahu alaihi wasallam nani, Umu Salama, alivyotajia kwamba nini msikiti, kanisa sijui msikiti zuri sana la kupendeza na nini. Yule Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia hao bwana ni watu ambao idha mata fihim rajulun salih ja'alu, yani wanafanya kaburi yake kuwa ni msikiti. Au vile vile nyingine hadithi nyingine yasemaje? Jalu qubura anbiyaihim masajida, walifanya makaburi ya mitume wao kuwa ni nini? Ni misikiti. Na pia hapa sio lazima tufasiri misikiti, masajida. Masajida ni jamu ya nini? Ya masjid, sio? Masjid si lazima iwe msikiti, inaweza kuwa ni makani vile vile. Walifanya kuwa ni mahala mwa kusujudia. Kwa vyovyote utakavyofasiri, ukifasiri masajida kuwa ni mahala mwa kusujudia, ukifanya masajida kuwa ni misikiti, lakini sharti iwe ni kaburi kulifanya liwe msikiti, na hawakuyafanya hayo illa ta'dhiman laha. Lakini sasa msikiti huu hapa na ukuta wake kabisa, huu ukuta ndo ushatenganisha kati ya msikiti na vitu vingine huko mbele. Sasa tukiweka kaburi baada ya msikiti kuna shida gani? Hakuna shida. Na kama ni hadithi la tusallu ila alqubur, la tusallu ila alqubur, msiswali kuelekea makaburi. Sisi tukiswali ndani ya huu msikiti tuelekea ukuta wa msikiti, tuelekea kaburi.